Naam, watazamaji, kundi haramu la Mungiki ambalo limewahi kutokea hapa nchini Kenya likiongozwa na Maina Njenga linaonekana limeanza tena visa vya uhalifu kule Mlima Kenya. Hilo kundi, mtazamaji wangu, limekuwa mafichoni kwa muda mrefu, lakini sasa baada ya Maina Njenga kujiunga rasmi na serikali ya William Samoei Ruto, ni kama hawa wahalifu wameanza kupata nguvu ya kuendeleza hivi visa vya uhalifu kwa wananchi kutoka kule Mlima Kenya. Na siku ya leo, mtazamaji wangu, kutoka kule Kirinyaga County kuna ripoti ambazo tunazipata kutoka kule Mwea East baada ya wananchi kuwafurusha hawa wahalifu wa kundi la Mungiki ambao walikuwa wamenyakua ardhi kutoka kwa wananchi. Na kando na kunyakua ardhi, mtazamaji wangu, wale wahalifu walikuwa wameanza kuchukua pesa kutoka kwa wananchi kwa njia ambazo zisizofaa, yaani wanatumia nguvu, kwa sababu ni wahalifu ambao walikuwa na bunduki, wahalifu ambao wako na mapanga. Kwa hivyo wananchi wamekuwa wakiwaogopa. Ni jambo ambalo bado serikali inaendelea kufanya uchunguzi baada ya hiki kisa ambacho kilitokea siku ya leo. Kando na wale wahalifu kufurushwa siku ya leo, kuna mmoja wao ambaye aliteketezwa na zile nyumba ambazo walikuwa wanaishi, mtazamaji wangu, pia zikateketezwa kuhakikisha kwamba wamefurushwa kabisa kutoka kwenye lile eneo, kwa sababu inaonekana lile kundi haramu la Mungiki, mtazamaji wangu, limeanza kupata nguvu tena na linatafuta nafasi ya kuendeleza visa vya uhalifu kule Mlima Kenya. A suspected member of the outlawed Mungiki sect was hacked to death while several others escaped at South Ngariama Ranching Scheme in Murinduko Ward in Mwea East. According to the residents, over 500 people from South Ngariama managed to chase them away and set 7 semi-permanent houses on fire. Locals in South Ngariama believe that over 30 members of the outlawed sect had been living in the scheme, where they had taken several pieces of land from locals and planned to attack them. Kwa hivyo mtazamaji, unaona hili kundi haramu la Mungiki linaonekana bado lilikuwa tu linaishi kimya kimya. Kumbuka mwaka wa 2023 wakati huyu Maina Njenga kabla hajajiunga na serikali ya Kenya Kwanza alikuwa anakamatwa mara kwa mara kwa kusemekana ya kwamba bado anaendelea kuliongoza kundi la Mungiki hapa nchini Kenya. Mara mingi alishtakiwa kwa kupatikana na silaha kinyume na sheria. Lakini sasa baada ya Maina Njenga kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza, tulianza kushuhudia ni kweli huenda huyu Maina Njenga bado alikuwa na lile kundi lake la wahalifu. Mtazamaji, kuna weekend moja huyu Maina Njenga pamoja na wafuasi wake walienda kwenye sherehe ya maombi na kuivuruga kabisa, sherehe ambayo ilikuwa imehudhuriwa na Dorcas Gachagua, mkewe Rigathi Gachagua, na ni kama alienda pale akiwa na nia ya kuharibu yale maombi ambayo yalikuwa yamehudhuriwa na yule mkewe Rigathi Gachagua. Huyu Maina Njenga, mtazamaji wangu, inaonekana anataka kufufua ili kundi haramu la Mungiki ndiposa likabiliane na wapinzani wa serikali ya Kenya Kwanza. Huyu Maina Njenga anataka kumdhibiti Rigathi Gachagua asiendelee kuikashfu na kuikosoa serikali ya William Samoei Ruto kwa kuhakikisha kwamba mahali ambapo Rigathi Gachagua anaenda kufanya mikutano zake anazivuruga, ama kiongozi yoyote ambayo iko kinyume na serikali ya Kenya Kwanza akifanya mikutano, huyu Maina Njenga anaenda pale anaivuruga, kama tu vile ambavyo alifanya kwenye ile sherehe ya maombi ambayo alikuwa ameandaliwa na Dorcas Gachagua. Mtazamaji, nataka tu nikusomee maoni ya wananchi ambao wamezungumzia kuhusiana na hiki kitendo cha siku ya leo, kitendo ambacho kimegharimu maisha ya mmoja ya wale wahalifu kutoka kule eneo la Mwea. Na nitanukuu tu, mtazamaji wangu, vile ambavyo hawa wananchi wamezungumzia kuhusiana na kufufuka kwa hiki chama haramu cha Mungiki. Zaidi ya wahalifu 30, mtazamaji wangu, inaaminika wamekuwa wakijificha kwenye lile eneo la ardhi ambalo walikuwa wamelinyakua. Lakini siku ya leo wananchi, zaidi ya wananchi 500 wameungana na kuelekea mpaka mahali ambapo hao wahalifu wamekuwa wakiishi. Licha na kuwa hao wahalifu, mtazamaji wangu, kama vile ambavyo nimekuelezea, wamekuwa wamejihami na bunduki, wamejihami na visu, wamejihami na mapanga, lakini umati wa wananchi 500, mtazamaji wangu, kwa watu 30 wamefaulu kuwazidi nguvu wale wahalifu na kumchoma mmoja wao huku wengine wakikimbia maisha yao. They wanted to chase one resident from his piece of land when the angry residents attacked them. Despite being armed with assorted weapons, we managed to overpower them and one was killed before his body was set on fire. Unaona mtazamaji wangu, wale wahalifu walikuwa na mpango wa kuendelea kunyakua ardhi zaidi, lakini wale wa Kenya ambao walikuwa kwenye yale maeneo waliwazidi nguvu wale wahalifu na kufaulu kumuua mmoja, na kando na kumuua yule mmoja ya wale wahalifu, wakahakikisha kwamba wamemchoma iwe funzo kwa wale wahalifu wengine ambao wako kwenye lile eneo la Mwea, wanaendelea kunyakua ardhi za watu, wanaendelea kuchukua pesa kiholela holela kutoka kwa wananchi. Kuna maoni mengine, mtazamaji wangu, kutoka kwa huyu mwananchi mwingine ambaye amesema ya kwamba, na nitanukuu, "We don't want them here, we want to expel them because they have been extorting money from the residents and taking our pieces of land by force." Hayo ni baadhi ya maoni ya wananchi, mtazamaji wangu, ambao wamezungumza siku ya leo kuhusiana na hawa wahalifu wa kundi haramu la Mungiki ambalo linaonekana sasa limeanza kufufuka rasmi kutoka kule Mlima Kenya. Lakini mtazamaji wangu, kama tu vile ambavyo wananchi wamekuwa wakikabiliana na watekaji nyara, ndivyo hivyo hivyo wananchi wameamua na wamejitolea kukabiliana na hawa wafuasi wa Mungiki ama hawa wahalifu kutoka kwenye hiki chama haramu cha Mungiki ambacho kinaongozwa na Maina Njenga. Mtazamaji, kumbuka sasa hivi Maina Njenga yuko ndani ya serikali na itakuwa ni vigumu upelelezi wa muhimu kufanywa dhidi ya hawa wafuasi wake, kwa sababu yeye anatumika na William Samoei Ruto sasa hivi kumkambenia pale Mlima Kenya. Huyu Maina Njenga ndiyo kiongozi ambaye amewahi kuwa mhalifu hapa nchini Kenya, lakini sasa hivi unaona anafanya kazi na serikali ambayo alikuwa anaipinga pale mwaka wa 2023. Mtazamaji, sijui maoni yako ni gani kuhusiana na hawa wahalifu wa kundi haramu la Mungiki, kwa sababu maofisa wa usalama wamesema kwamba wao hawana uhakika na hizi habari kutoka kwa hawa wananchi. Kwa hivyo wao wataenda wafanye uchunguzi wao, alafu watapeana ripoti kamili kuhusiana na hawa wahalifu, kama ni wahalifu wa kawaida wa Mungiki ama ni wahalifu wengine tofauti. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, mtazamaji wangu. Na pia kabla sijatamatisha, mtazamaji, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa hizi habari ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.